Moja ya taarifa ambayo tumeamka nayo alfajiri ya leo ni kuhusiana na kifo cha director Nisher ambacho taarifa zimeanza kuenea majira ya asubuhi. Nami baada ya kupata taarifa za kifo mchana huu nimeamua kumtafuta moja ya watu ambao naweza nikasema walifanya kazi na marehemu Nisher mwanzoni sana, ili tuweze kusikia basi yeye ana yapi kuhusiana na msiba huu. Vipi Joh?
Safi sio safi, half half. Kwa hivyo kazi yake Mola tunasema haina makosa.
Pole. Wewe ulimfahamuje Nisher?
Okay, Nisher mimi nimefahamiana naye Arusha. Na nilifahamiana naye kwa sababu yeye alinitafuta mimi kutaka kuonyesha uwezo wake wa kufanya music videos. Nikakutana naye akaniambia, bana bro, mimi naomba nikufanyie music videos sababu naamini wewe ukinipa video moja Watanzania wataniona. Nikamwambia sawa, lakini fanya kitu kunipress nionyeshe unaweza kufanya nini. Akafanya video ya one of the River Camp members anaitwa Shabeng. Kapiga bonge moja la chupa, yani wimbo haukuwa maarufu lakini ilikuwa bonge moja la video. Kwa hiyo Shabeng alikuja kunionyesha video, nilichokiona pale, to be honest, nilivyolinganisha na ule wakati na video directors waliokuwepo, nilimuona alikuwa mbele ya muda, alikuwa so ahead of time. Kwa hiyo nikaenda Arusha nikampa video ya wimbo wangu unaitwa Sijutii. Tukashoot Sinoni daraja mbili kule mtaani na nini na nini, akapiga bonge moja la chupa. Weusi wenyewe wakavutiwa naye kwa sababu bana, sasa hivi bana inabidi video zote sisi tufanye na nani? Na Nisher, kwa sababu ni rahisi kumpata na ni mwanetu na vitu kama hivyo. Na tulikuwa tuna ma video director wachache kwenye music industry. Kwa hiyo ilikuwa inatupa faraja na inatupunguzia mzigo, kwa sababu kipindi kile ilikuwa lazima afanye video na Adam Juma au Kalage au nani, foleni inakuwa kubwa. Kwa hiyo Nisher alipunguza hiyo gap kwa upande wetu. Tukapiga naye video ya Nje ya Box ambayo nadhani mpaka sasa as we speak right now, Nje ya Box ni moja kati ya video za rap za hip hop ambazo ni bora kuwahi kutokea kwenye tasnia ya muziki Tanzania. Na ndio video ambayo ilifungua milango ya Nisher, watu wakamuona, wakamkubali, ikaenda mbali. Akaanza kusafiri kutoka Arusha na kuja Dar kufanya music videos za wasanii wengine, na kila akija lazima nipigie simu, Daddy, alikuwa ananiita Daddy. Daddy I'm in Dar, tunakutana, na shoot video ya Young Dee, na shoot video ya fulani hivi na hivi. Fresh, tunakaa tuna chill, yani anafanya kazi, anarudi Arusha, tunawasiliana kwa simu. Yeah. Kwa hiyo maisha kaenda hivyo. Lakini unajua tunaishi lakini katika dunia ambayo kila mtu ana malengo tofauti. Kwa mfano mimi nilikuwa namchukulia Nisher kama video director ambaye hayupo kwenye kufanya music video kwa ajili ya kuhustle, kutengeneza fedha. Umenielewa? Tofauti labda na mimi nilivyoingia kwenye muziki. Kwa hiyo wote tulikuwa tunafanya naye tulikuwa tunachukulia kama ni mtu ambaye yeye anapenda kuonesha uwezo wake tu wa kufanya music videos, lakini sio kwa sababu labda ana struggle kwenye maisha, anataka atoke apate fedha kupitia hivyo vitu. Kwa hivyo hatujawahi kuwaza kwamba Nisher anaweza kuwa na depression au anaweza kuwa na wakati mgumu kwamba labda atengeneze fedha kwenye mziki hadi afikie kwenye mambo kama hayo. So kifo chake binafsi mimi pia kimenishtua na kama watu wengine walivyoshtuka kama mwanadamu wa kawaida, sababu unajua wanasema amejiua, eh? Tukio la mwanadamu kujiua bro, inakuwa na vitu vingi nyuma ambavyo sisi ambao tuko duniani sasa hivi hatuwezi kujua. Siri nyingi anakuwa nazo marehemu, labda na watu ambao walikuwa kwa karibu na yeye, na hatuwezi kuhoji sana kwa sababu ni masuala yako kwenye familia yao. Kama umeshasikia baba yake ameshatangaza kubaliana na kifo cha mwanae na taratibu nyingine zinaendelea. Sisi kama watu wengine ambao tumeguswa na msiba wa ndugu yetu Nisher tunabaki tumeumia, hatuwezi kuhoji sana what happened kwa sababu ya wakati mwingine wanasema mganga hajigangi na vitu kama hivyo, maneno yatakuwa mengi kwa sababu unajua unapokuwa wewe labda wewe ni preacher, una preach, unasaidia watu psychologically, mentally, watu wenye matatizo na shida mbalimbali, labda watu wanaweza kukujaji wakati mwingine kwamba ulishindwaje kuona vitu kama hivi vikitokea in your house, lakini end of the day ndo labda aina ambavyo Mungu ameamua kumchukua Nisher. Kwa hivyo sisi hatuna namna bro.
Na Nisher alikuwa ni mtu wa aina gani?
Cool boy, yeah. Cool boy, smart kid, very talented, multi talented, one of the kid ambao anapiga piano Nisher, anaweza kuimba. Kuna nyimbo tulifanya naye anaimba chorus, mimi na Jiz Mabovu. Nisher ni mwimbaji hatari wa R&B, alikuwa anatengeneza beat kali na anaweza kufanya video kali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu art iko ndani yake, yani alizaliwa kwa ajili ya kufanya sanaa Nisher.
Na mara ya mwisho umewasiliana naye lini au kuongea naye tu?
Mara mwisho na mimi nilionana na Nisher nadhani ilikuwa mwanzoni wa mwaka huu, alikuja tukachill somewhere in Sinza, tukaongea mambo mengi. Nadhani alikuja na bwana, nimekuja Dar, nataka unipe kazi, unipe video nifanye moja nyingine, nataka nirudi tena nionyeshe watu kitu. Nikamwambia basi sawa, inshallah Mungu akipenda tutakaa tutajipanga, mimi nitaangalia kwenye mashelfu yangu nitakupa wimbo gani tushuti.
Tukakaa hiyo siku, tukaachana pia usiku mrefu sana. Sitaki kuelezea mambo mengi ambayo yaliendelea huo usiku, lakini to me siku yangu mara yangu ya mwisho hiyo ambayo nilionana na Nisher, nadhani alikuwa hayuko sawa. Nahisi. Yeah. Alikuwa sio Nisher yule ambaye ninamjua before. Nahisi labda alikuwa na vitu ambavyo anapitia ambavyo kwa bahati mbaya sana sikupata muda wa kuongea naye sana, akashare mawili matatu na mimi ili nijue. Lakini unajua tunasema hivi, hata wewe, kila mtu anapitia mambo hapa, hamna mtu ambaye amerelax kwenye dunia kihivyo, kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo end of the day, kama mtu hajaamua kushare na wewe deeply yale ambayo anapitia, huwezi wewe ukaingilia. Kwa hivyo sitaki kusema labda ndo moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha kifo chake, lakini nadhani mara ya mwisho nilipokutana naye alikuwa hayuko sawa sana.
Asante sana Joh.
Asante sana, nashukuru pia.
Pole sana pia.
Bless up, poleni sote.